Michu.
Tumboni na mtoto napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona.
Mnafiki wewe. Kumbe binti ni malaya sana wewe. Eh? Wewe ukaamua kuchanganya watoto wangu wote wawili. Isitoshe mtu na kakake damu moja, baba mmoja mama mmoja. Ukajifanya una mapenzi sana na Jisu. Mnafiki mkubwa wewe. Hivyo binti. Kweli wewe nyoka mwenye vichwa viwili. Wewe mwanamke wewe ni sumu. Alikwambia kama yeye ni mzuri ni nani? Ni ila wigi ulovaa. Umekuwa kama jini zuhura. Unasubiri kwenda makaburini. Mshenzi mkubwa wewe. Mwangae miguu yake kama kunguru kabeba kifuu. Ye, laiti ungekuwa wewe umetoka kwenye tumbo langu mimi hili. Wewe. Sijui ningekufanya nini. Unahangaika na watoto wangu, my handsome boy. Unakwenda hivi, kwani watoto wangu walikuona ulikuwa umejipaka hiyo makeup? Ulikuwa umepaka kitu gani mpaka nakufuata? Kwa taarifa yako, mimi nina maono. Naona kila kitu unachokifanya wewe. Sasa nakwambia hivi, nakaa hapa chini. Ole wako usiniambie. Uniambie kila kitu cha kwako. Ole wako usiseme. Nakaa. Sasa hii nifiche. Haya, niambie. Na kwa nini ulikuwa mnanificha kuhusu mtoto?
Mama, naomba unisamehe. Kwanza mimi alikuwa kusudio langu la kuwachanganya watoto wako, lakini Mbwela ndo mwanaume ambaye alinipa huo ujauzito na mtoto ambaye niko naye ni wa Mbwela kweli. Baada ya kukaa muda mrefu bila kumuona Mbwela, mimi ndo niliamua kuingia kwenye mahusiano na Jisu, lakini kipindi chote kile cha nyuma mimi sikuwa na mahusiano. Mimi nilitokea kijijini. Mama yangu alikuwa na maisha magumu sana. Baba yangu alifariki mimi nikiwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo mama alipata mwanaume mwingine. Yule mwanaume alininyanyasa, alinitesa,